ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Waheshimiwa washabiki wa Mtume Muhammad, tukiongozwa na kamanda wetu wa wilaya hii kongwe ya Nyamagana, waheshimiwa wageni wote waalikwa, mheshimiwa mgeni wetu rasmi kutoka Dar es Salaam, waheshimiwa mashehe wote wa kata zote, waheshimiwa wajumbe wa JUAKITA, waheshimiwa wajumbe wa JUAKITA na JUVIKIBA wakiwa na kamanda wao katibu wetu wa mkoa wa Mwanza Alhabibi Chanila, waheshimiwa walimu wa madrasa pamoja na vijana wao wa madrasa, itifaki iwe imezingatiwa. Seme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muda hautoshi, lakini mimi nimesimama kwa niaba ya shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Samaha Alhudhud, kamanda mkuu wa mkoa wa Mwanza wa Waislamu Sheikh Hassan Musa Wakabeke, atala Allah baqaa. Niseme alichonituma moja kwa moja. Kwanza nikupeni kongole wote mliohudhuria hapa kwenye jambo hili adhimu, jambo la kuonesha shiarul islamia, jambo la kuonesha ufurukutwa, ukereketwa wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah kudumisheni katika hili. Nisema tena, Allah kudumisheni katika hili, wala msisikie lawama za wenye kulaumu. Siku zote mti wenye matunda ndio hupopolewa mawe. Mtu akija akakwambia nini unapoteza muda wako kwenda kukaa usiku, acha starehe zako. Kama una 500 mpe akanywe soda, huenda ni njaa inamsumbua.
Tutamswalia Mtume hata kwa ugali na bamia. Swali ala nabi.
Jingine akasema anakutakeni radhi. Baada ya hayo anakutakeni radhi, alitamani tuwe naye hapa, lakini kwa sababu isiozuilika tunaye kiroho, tunaye kiroho na anatuomba turidhike na hilo.
Baada ya hapo akatuomba kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema khudhu hidrakum, chukueni tahadhari kulingana na hali tete tulionayo ya gonjwa hili ambalo limetetemesha ulimwengu la corona. Kanituma nikuombeni kwa hisani yenu mumunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kitendo cha kuchanja.
Sallu ala nabi.
Kuchanja, hiyo ni amri ya Allah, anasema khudhu hidrakum, chukueni tahadhari. Uislamu umetufundisha hivyo. Kwa hiyo katuomba kiongozi wetu kwamba tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, twende tukachanje. Na hii ni katika kuenzi hili lilotukusanya hapa. Huyu alitukusanya hapa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeacha mambo yetu yale tuliyozoea kama saa hizi tunakuwa nayo, tumeacha kuonesha ushabiki. Hongereni sana. Kama hutamshabikia Mtume Muhammad, hata Uislamu wako hauna maana. Mechi zimeanza, eh? Watu hawalali, wanatetemeka kama mechi haijaanza, wanababaika mpaka kipinga cha mwisho ndio wanapumua. Hiyo ni mapenzi na ushabiki kwa wachezaji wao wanaowapenda. Sisi tubadilishe basi, tuoneshe ushabiki wetu, tubabaike, tutetemeke tunaposikia anatajwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallu ala rasulillah.
Mwisho, baada ya kumpenda na kumshabikia, nasema haya halafu nimkaribishe mgeni wetu rasmi. Si nafasi yangu, nilikuwa nafikisha salamu za shekhe wetu wa mkoa kama alivyoniagiza. Nimalizie hapa. Mwisho wa ushabiki wetu, tuoneshe utiifu na unyenyekevu kwa huyu tunayemshabikia. Na ndiyo maana halisi ya Uislamu. Uislamu, yawezekana mtu akakuuliza wewe ni Muislamu, eh? Kwa nini wewe ni Muislamu? Uislamu ndio nini? Ukakosa jibu. Lakini utoke na jibu hili kwamba Muislamu ni yule ambaye mtiifu, mnyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba kila kitu. Kutii si mnafahamu Waislamu? Kunyenyekea si mnafahamu? Ni sifa nzuri, inapendeka katika jamii. Mtu akiwa mtiifu, mnyenyekevu, jamii itampenda. Akiwa kinyume cha hivyo, jamii inamchukia. Hii ni katika ubinadamu. Sasa pima kwa Allah inakuwaje? Ukiwa mtiifu kwa Allah, Ukawa mtiifu kwa, ukawa mnyenyekevu kwa Allah. Allah akikupenda unasubiri nini tena wewe? Kuingia peponi tu. Na ndio lengo la kuwa Waislamu. Ukiwa Muislamu ukawa mtiifu kwa Allah, ukawa mnyenyekevu, Uislamu wako utakuwa na maana, na ukifa unaingia katika pepo. Na ndio lengo la sisi kuwa Waislamu. Tuache kiburi. Malizie maneno ya Bwana Mtume huyu ambaye tumemkusanyikia hapa.
Sallu ala Rasulillah.
Anasema katika riwaya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi hatoingia peponi mtu ambaye ndani ya moyo wake mithqala dharratin min kibri, ana chembe ndogo, ana kiasi kidogo, kiasi cha mdudu chungu ndani ya moyo wake cha kiburi. Sisimizi, dudu chungu, sema usemavyo, lakini hata uzani wake huwezi kuukadiria. Unaweza ukapuliza pumzi zako akapeperuka. Sasa ukiwa nayo kidogo katika moyo wako hicho kitu, Rasulullah anasema huingii peponi. Maana Uislamu wako hauna maana. Kama huingii peponi, hata Uislamu wako hauna maana, kwa kuwa na kibri hata kidogo kiasi hicho. Masahaba liliwastusha sana hili, kauliza, yuko mtu ambaye anapenda kuvaa nguo nzuri, kiatu kizuri, polishi sana, pasi sana, ndio kiburi hii? Rasulullah akaona hawajamuelewa, akawaongezea maneno, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Allah mwenyewe anapenda uhesam, ye mwenyewe mzuri, anapenda mtu avae vizuri, sio kiburi hiyo. Ehe, sasa kiburi ni nini? Akawaambia batarul haqqi wa ghamtun nas. Kiburi, subhanallah, mpaka wao walishangaa. Batarul haq ni kuikataa haki. Unaambiwa hii ni haki, wewe unakataa, ni kiburi hicho. Wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Mambo mawili haya ukiwa nayo Muislamu, ujue pepo na wewe mbali mbali, bye bye. Hata Uislamu wako hauna maana. Wewe na wasiokuwa Waislamu wote kitu kimoja. Mambo mawili, kukataa haki. Unaambiwa hii ni haki, fanya, wewe hufanyi. Mtu kama wewe unamdharau, wewe na huyo mtu ni kitu kimoja. Hilo linamuudhi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vipi linamuudhi? Falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat-tara'ib. Anasema Allah, kwanza ujitizame, umetokana na nini wewe mpaka ufanye kiburi? Unajua asili yako? Akaieleza asili yako, umetokana na maji, maji ya mwanamume na maji ya mwanamke. Yakhruju min baini sulbi Wataraib, yanatoka katika uti wa mgongo wa mwanaume na kifua cha mwanamke. Yale maji yakikutana ndio unatoka wewe Mzaramu, unatoka wewe Mhaya, unatoka wewe Muha, unatoka wewe Mzungu, unatoka wewe Mwarabu, unatoka wewe Mdengereko, unatoka wewe Mgika, unatoka wewe Mkara, unatoka, unatoka, unatoka Muha. Sasa kama maji ni haya, unaweza kumwambia mtu unanijua mimi kweli? Unaweza kumwambia mwenzako kwamba unanijua mimi? Ukijijua umetokana na maji hayo. Yaani yale maji kuyaweka kwenye kiganja cha mkono hii, kutembea nayo barabarani, unawaonesha watu, watakuchukuliaje wewe? Yaani namaanisha sisi si lolote wala si chochote. Yatizame maji hayo ambayo umetoka wewe mzungu. Allah alifika mbali sana kutumia hiyo tabligh. Jitizame ulivyoumbwa. Kwanza hata mtu ukimwambia wewe nani, wewe mwambie tu wewe maji. Wewe si maji tu. Yakimwagika basi. Sasa inatokea watu ama hawaelewi ama ndio kiburi chenyewe. Leo kwenye hadhara ya huyu mwenyewe aliyetukusanya hapa, mkubwa wetu, mkubwa wa walimwengu wote, na si mwingine Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Tuache kiburi, tuache kiburi, tuache kudharau watu. Tukiambiwa haki tuikubali, upende usipende, upende usipende. Ukikataa tu tayari peponi huingii. Kukubali haki ni kuvumilia. Haki inauma, na Rasulullah ametuhimiza tuing'ang'anie hata kama inauma. Umia, lakini mwisho kuumia ni kufanyaje? Kupona. Mvumilivu hula mbivu. Mbivu zenyewe ni pepo, watukufu wa Islamu. Kudharau mtu tusithubutu, watukufu wa Islamu. Yuko sisi binadamu tuna mambo, mtu anaweza kumdharau mwenzake kwa sababu yeye ana hela nyingi, akamdharau tu mwenzake. Anaweza kumdharau mwenzake yeye ana ghorofa, anaweza kumdharau mwenzake ana maelimu mengi, anaweza kumdharau mwenzake yeye ni waziri mkuu, yeye ni rais, kaona wengine wote si lolote si chochote. Hapana. Nimalizie kisa kimoja ambacho ni kitatupa mfano wa wazi kabisa. Yuko bwana mmoja alikwenda kusoma, chukua ita degree, ita masters, ita professor, ita PhD, kasoma kasheheni maelimu. Kaja anarudi nyumbani sasa akale maisha. Unajua wasomi ndio wanakula maisha, si ndio hivyo? Sasa katika safari yake alikuwa akivuka maji.
Yuko nahodha, kazi yake kuwavusha watu, anawavusha anawavusha. Leo mikafika pale, bwana mkubwa, na mimi naomba nivushe bwana, nitakupa hela yako. Ah, twende, ndio kazi yangu bwana mkubwa. Akaingia kwenye mtumbwi, wakaanza safari. Wakenda wakenda wakenda, akaanza kumuuliza, sasa wewe ndugu yangu una digrii ngapi wewe? Umesoma? Mimi nimesoma wapi? Kazi yangu ni hii tu, kuvusha watu na mtumbwi tu. Sasa hata hiyo digrii unaisema, hata nimesikia kwako. Digrii ndio nini? Ah, ole wako, utaishije katika dunia hii? Hujasoma kabisa. Mimi sijasoma bwana. Ah, ole wako. Akawa amdhihaki, anamkejeli kwamba kusoma na nini. Wakenda wakenda wakenda, wimbi likaja, mtumbwi ukapinduka. Ah, yule bwana nahodha akaanza kuogelea, anamrandia randia ubavuni, anamzunguka, anamwona anaanza kumeza vibaba. Yule mwenye digrii Kaendelea kumrandia randia pembeni, mara anaogelea chali chali hivi, ubavu ubavu. Kibaba cha pili, anaona macho yanamtoka sasa, anatukukia kuzama, akamsogelea, akamshika kwa kidole kidogo namna hii, alafu kamuinua juu hivi, kamvuta mpaka ufukweni, za kumpiga ngumi tumboni. Ti. Ngumi ya kwanza ti, maji yanatoka wa. Msomi apigwa nani? Ah, yule bwana kapiga mangumi tani yake, anampiga subhanallah, mpaka akachoka, tumbo lika maji yakaisha tumboni. Yule bwana akaanza kupumua, akapumua, hapo akamuuliza, ndugu yangu, madigrii yote haya kuogelea tu huwezi? Samaha shekhe, mgeni wetu rasmi, nisamehe sana, ni mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yamenifanya nikuchukulie muda. Kwa niaba ya shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, nichukue fursa hii kukukaribisha na uamini kwamba umekaribishwa na yeye mwenyewe. Allah akubariki. Karibu, Waislamu wote wako tayari kukusikiliza. Filafadhal mashkuran wa maajura.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.